Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi hao ni kama ifuatavyo. Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Silaa alikuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na anachukua nafasi ya Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Deogratias John Ndejembi ameteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huu, Ndejembi alikuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Ridhiwani Jakaya Kikwete ameteuliwa kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Kikwete alikuwa naibu waziri, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mahmoud Thabiti Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy na anachukua nafasi ya January Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Cosato David Chumi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Chumi anachukua nafasi ya Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku ambaye atapangiwa kituo cha kazi. Deus Sangu ameteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Dennis Lazaro Londo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Londo anachukua nafasi ya Stephanie Luhaku Byabato ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Eliakim Chacha Maswi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huu, Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma PPRA. Lakini Mary Gaso Makondo ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Kabla ya uteuzi huu, Makondo alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Makondo anachukua nafasi ya Rehema Sefu Madenge ambaye amestaafu. Kisao Yusufu Nzoa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huu, Nzoa alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Musa Haji Ali ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, Ali alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Lakini Louis Peter Bura ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Bura anachukua nafasi ya Saidi Juma Nkumba ambaye amepangiwa majukumu mengine. Kemirembe Rose Lota amehamishwa kutoka wilaya ya Manyoni kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti na Dr. Vincent Mashinja amehamishwa kutoka wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Mauridi Suleiman Madeni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Afra Nasoro Hassan amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Hassan anachukua nafasi ya William Mwanyiteke Mwakalambile ambaye uteuzi wake umetanguliwa. Na Dennis Kwame Simba ateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti na ununuzi wa umma PPRA. Kabla uteuzi huu, Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la uvuvi. Habari hii ni kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Sharifa Nyanga. Mimi ni Bakari Chijumba.